Tuangalie mbilinge za michezo sehemu ya kwanza, hasa tukianzia hapa nyumbani ambapo viporo vya VPL ambavyo vilikuwa vimesalia na klabu ambazo zilikuwa zikiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, Simba na Namungo imepigwa hapo jana. Tukianza na mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekipiga dhidi ya wazee wa pira ukwaju kutoka huko Chamazi Simba, ambapo tunaambiwa kuwa Simba Sports Club imelazimisha sare ya mabao 2-2 dhidi ya Azam FC katika mwendelezo wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara Jumapili ya hapo jana katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Matokeo hayo yanaifanya Simba kuwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara ikifikisha alama 39 katika mechi 17, ikipata ushindi mara 12, sare 3 na ikiwa imepoteza mechi 2 mpaka sasa hivi. Simba ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika 28, mfungaji akiwa ni Meddie Kagere, bao lililodumu hadi mapumziko. Lakini kipindi cha pili Azam FC chini ya kocha George Lwandamina ilikuja kasi na kufanikiwa kusawazisha na baadaye kuweza kupata goli la pili ambalo likaja kusawazishwa na Luis Jose Miquissone. Naam, ni taarifa hiyo ambayo unaona haijawa tayari, lakini hapo mbele nadhani pia kila kitu kitakuwa sawa na tutaitazama kwa undani zaidi. Sasa hivi tukaangalia uchaguzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tunaambiwa kwa mwenyekiti mpya wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amesema kuwa atahakikisha anashirikiana vizuri na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wenzake pamoja na wanachama ili kuipa mafanikio klabu hiyo. Mangungu amesema hayo muda mfupi baada ya kuchaguliwa kwa kura 802 kwa mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akimwaga Juma Nkamia ambaye alishindwa kwa kura 330. Mwenzangu Timzo Kalugira alishuhudia uchaguzi huo mwanzo mpaka mwisho na hii ni taarifa yake.
Hii leo katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam ndipo ulipofanyika uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa klabu ya Simba, ambapo mchakato mzima ulikwenda vizuri na wagombea walikuwa ni wawili, Juma Nkamia pamoja na Murtaza Mangungu, na kura zikafanyika na Murtaza Mangungu akaweza kushinda kwa kura 802 akimpiga mpinzani wake Juma Nkamia kwa kura 330. Na hapa tupate kumsikiliza mwenyekiti akizungumza maneno hayo.
Nitashirikiana na viongozi wote waliopita pamoja na bodi pamoja na wanachama wote wa Simba kuhakikisha kwamba tunajenga Simba imara, Simba yenye mafanikio. Nia na dhamira ya Simba ni kucheza mpira. Kwa hiyo tutatengeneza mipango mizuri itakayohakikisha kwamba mpira unachezwa na sio unachezwa tu, unachezwa kwa ufanisi ili ulete tija katika maendeleo ya soka Tanzania na wanachama wote wa Simba. Kwanza lazima tujenge msingi wa kuwa wamoja kama slogan ya timu yetu inavyosema, Simba nguvu moja. Tukiweka nguvu ya pamoja tutaweza kuendesha timu na ikapata mafanikio.
Nikutakie kila la heri kwa wanachama pengine.
Tushirikiane, tuendelee kushirikiana. Hayo ambayo yamepita, nilisema pale mwanzo kwamba kwenye uchaguzi na mchakato wa uchaguzi yapo maneno mengi sana. Sasa mimi nadhani tu sasa hivi twende kwenye ukweli wa mambo jinsi yalivyo na mambo yalivyokwenda basi.
Mara baada ya kumalizika basi wagombea wote wawili walipata fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wanachama ambao walikuwa wamebaki ukumbini kwa siku ya leo.
Tumempokea vizuri Mheshimiwa Mangungu na tunatumaini ataenda kutekeleza kazi tulomtuma wanasimba. Wanasimba wanataka mpira uchezwe, wanahitaji pointi 3, wanahitaji kumfunga Yanga na namwamini kazi anaiweza.
Yaani ninayo furaha leo kwa ushindi wa Mangungu. Kuna mtu alikuwa anamuita maiti, sasa leo maiti kashinda.
Tumeongea naye mipango mingi katika kampeni zake. Kikubwa zaidi tumeomba kwanza atekeleze ahadi zake alizotuahidi na angalie matawi na mambo mengine ya michakato ya kitimu nini, tupate ushindi twende mbele zaidi.
Haya, tumemsikia mwenyewe Mangungu akieleza yale ambayo anategemea kuyafanya katika uongozi wake. Kila la heri kwa niaba ya Azam TV, tukiamini kwamba utaweza kufanya yaliyo mema na ya kuweza kuwapendeza wanasimba. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Naam, ni taarifa yake Timzo Kalugira alipokuwa katika uchaguzi wa wekundu wa Msimbazi Simba hapo Jana. Tukiachana taarifa hiyo sasa tukaangalie mawazo au yale ambayo yamezungumzwa na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutoa sare katika mchezo wa jana, huku wengi wakisema kuwa Azam wameponea chupu chupu kutokana na ubora wa mlinda mlango wao. Joseph Mpangala kutoka Iringa amezungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi na hii ni taarifa yake.
Dakika 90 zinamalizika hapa katika kibanda Umiza. Niko na mmoja wa washabiki waliokuwa wakifuatilia mchezo huu. Dakika 90 hizi zimemalizika. Umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri shehe. Mchezo ulikuwa mzuri, Simba alijitahidi kipindi cha kwanza alicheza vizuri. Lakini kipindi cha pili naona kocha wa Azam alikuja akafanya mabadiliko yalikuja kuwasaidia upande wa Azam. Na Simba aliongea sana sasa hizi kusema kila mtu ashinde mechi zake. Na mimi shabiki wa Yanga, sio Azam tena. Nashukuru sana.
Kwa mimi nilivyoona ule mchezo, wala sijacheza vibaya sana, ila isipokuwa tu ni mchezo. Shabiki lazima ukubaliane na mchezo, au mchezo wa mpira lazima ukubaliane na matokeo. Ila bado nipo vizuri sana. Yaani Simba iko vizuri zaidi.
Tatizo nililoliona pale ni kwamba tulifeli kwa upande wa defense, kukosekana kwa Onyango imekuwa ni tatizo sana. Lakini kwa sababu ni mchezo, Azam timu kubwa, sawa, tunakubali matokeo haya, ni sare, hatujafungwa, basi inshallah tuangalie matokeo mechi zijazo.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Kimsingi kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu, lakini pia kwa mechi ya leo kwenda vizuri. Niseme tu kwamba mchezo huu ulikuwa katika pande mbili sawa, ila sisi katika kipindi cha kwanza nafasi tumepata, ila niseme kwamba tulikuwa tuko vizuri na nafasi hatukuzitumia. Lakini pia mimi nimsifie kipa wao. Kipa wao ni mzuri, magoli mengi sana. Ilitakiwa kwanza kipindi kile cha kwanza ilitakiwa tupate hata goli mbili au tatu, lakini pia ameonekana uwezo wake ni mzuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba mchezo wa leo Simba hawajacheza vibaya, ila ni mistake ndogo ndogo ambazo zimetumika. Lakini sisi kama wana Simba ambao tuko hapa mashine tatu, kama ulivyoona nyomi ilivyo hivi, sisi imani yetu kubwa, tuna imani kwamba timu yetu iko vizuri kwa sababu haijacheza vibaya, na Azam sio kwamba timu mbovu au timu ya kuibeza.
Tulipopiga goli la pili tulibadilika, mwalimu akaingiza, tukarudisha. Sasa tulikuwa tumeshachelewa, muda ulikuwa umeshaenda tayari. Azam walikuwa na hali ya upambanaji kuliko sisi. Sisi tulikuwa tumeshuka kipindi cha pili, baadaye tukaanza kuja taratibu. Nadhani yote kwa yote ni hali ya mchezo, tunakubaliana.
Nini ushauri wako sasa kwa mchezo unaokuja dhidi ya JKT?
Mimi na ushauri wangu kwa na mchezo unaokuja dhidi ya JKT kwamba wachezaji wa Simba waongeze hali ya upambanaji. Yaani unaona wanapopoteza mpira au wakiwa na mpira bado hawana uharaka wala hawana ushapa katika kukaba. Nadhani ni hali tu ya upambanaji, mwalimu ana nafasi ya kuweza kuwajenga na kufanya vizuri zaidi katika game zinazokuja.
Dakika 90 zimemalizika, mitano imepita, Simba ikiwa inaifunga Azam kila mechi. Leo hii Azam imeondoa uteja kwa kutoka sare ya bao 2-2. Mimi ni Joseph Mpangala wa Azam Sports, Iringa.
Naam, taarifa yake Joseph Mpangala kutoka huko Iringa. Tukitoka Iringa sasa tuelekee mpaka Bukoba ambako huko nako kandanda hilo lilishika hatamu katika maeneo mbalimbali, lakini mwandishi wetu Nicholas Mark Ngaiza akapita katika eneo moja na kuzungumza na mashabiki wa kandanda hasa wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya matokeo ya sare ya magoli 2-2 dhidi ya wazee wa pira ukwaju na matajiri wa Chamazi Azam FC.
Hapa ni Uswahilini Bukoba mjini, Watanzania wakifuatilia mpira huu wa miguu kati ya Simba lakini pia Azam FC ambao wamehitaji kujua kwamba ni nani ataibuka kidedea hii leo. Na baada ya mchezo basi tukaweza kuzungumza mawili matatu, kila mmoja akatoa maoni yake kwa kadri alivyoweza kutazama.
Kilichotukosti sisi ni Chama kushindwa penalty, ina maana tungetoka 3-2. Basi mimi ndo maoni yangu. Alafu sisi ni wa kimataifa sana, hapa tunashiriki tu.
Mimi nawaambiaje Simba wasitafute sababu, na leo walikuwa wanataka kushinda, ndio hivyo wamebanwa na Azam. Subiri kesho kutwa sio naenda AS Vita na wenyewe watachapwa, wataanza kulalamika eti wao kocha hatufai na nini. Cha kikubwa tuwe na akiba ya maneno. Ligi bado mbichi, ligi ni ngumu.
Nimepokea vizuri kwa sababu mpira kuna kushinda, kushindwa na draw. Kwa hiyo tunapokea vizuri kama wana Simba.
Wakati unafuatilia mpira tumeona ukionyesha kukata tamaa. Ni matukio yapi ambayo pengine yamekufanya kuonekana kwamba usifurahie kadri mpira ulivyokuwa ukiendelea?
Cha kwanza penati Clatous Chama aliokosa ndio ambayo imenikosesha kabisa, kunikatisha tamaa kwa sababu nilijua kama ni mchezaji mkubwa tayari anamcheza sehemu nyingi. Hiyo penati aliyokosa ndio imenitoa katika mchezo.
Simba kipindi cha kwanza wamejaribu kudominate mchezo, lakini kipindi cha pili Azam wakaja wamejipanga, wakaangalia makosa yao. Kikubwa ambacho leo kocha wetu ambacho anatakiwa kukiangalia ni kusoma mchezo na kufanya mabadiliko mapema.
Kwa maana Azam walivyobadilika wakaja wameleta formation mpya ya kuweza kuziba ile mianya. Kocha alitakiwa aongeze kiungo, lakini tukiangalia Mzamiru Yassin amekuja kuwekwa dakika ya mwisho.
Matokeo nimefurahia kwa sababu pointi 2 kwangu ni kubwa na cheki. Na ambavyo japokuwa mimi sawa siko vizuri pale mbele kwangu, lakini na force angalau ile morali ya mchezo ninayo na ushindi na upata. Kwa hiyo kwangu nashukuru sana hizi pointi kupotea kwa Simba, na mimi nitazidi kukaza ili kusudi nione kama tunaweza nikawa bingwa.
Mechi ilikuwa 50-50, lakini kwangu mwana Yanga mimi nashukuru sana kwa pointi hizo, kwa sababu tukishinda mechi zetu na Simba wakaendelea na kiporo chao, na wao hatujui wanaweza wakapoteza au wakapata.
Ndio maoni ya wanabukoba ambao wamefuatilia kwa kina mchezo huu kupitia Azam Sports 1 katika moja ya vibanda umiza Prince Video Uswahilini Bukoba.
Kama utaangalia ni ndani ya kipindi cha interval ya masaa 48 Simba imeweza kucheza michezo miwili migumu, imecheza na Dodoma na imecheza na Azamu ambao ni miongoni mwa timu bora kabisa. Ndio maana utaona kulikuwa kuna flap kidogo kipindi cha pili, kwa sababu katika mfumo tulianza na single pivot. Tulikuwa tunamtegemea Tadeo Lwanga kucheza peke yake, na mwalimu Lwandamina akagundua hilo, akaenda kuswitch ya kuleta watu wawili ambao walikuja kumcover up. Baadaye unaona tunafanya substitution ya haraka ya Mzamiru Yassin ili kwenda kulinda ile sare ambayo tayari tumeshaipata, kwa sababu uliona ile rhythm ya timu ilishuka.
Kuwasaidia kama ndugu zangu Simba. Unajua kuna ukweli, mtu abidi umpe ukweli. Simba niwaambia nyinyi mna sifa moja. Kwanza mna viungo wazuri kwenda mbele. Lakini makosa mliyafanya makubwa ni beki. Huwezi kuwa na beki ambao umri umeenda ukategemea ataizana na kasi ya vijana.
Ukizoea zoea kula viporo utakuja kula kiporo cha sumu. Bahati nzuri kwa upande wa Simba waliwahi kunywa.
Naam, zoea zoea kula viporo utakuja kula kiporo cha sumu. Ndivyo hivyo mchezo umemalizika, lakini pia ndivyo hivyo mashabiki wameondoka katika maeneo haya baada ya kutazama mchezo huu, lakini pia baada ya kutoa maoni yao juu ya namna gani ambavyo wameweza kuenjoy au namna gani ambavyo wameweza kuona, lakini wamejisikia vipi baada ya mchezo. Wameweza kusikia pande zote mbili, Azam lakini pia Simba Sports Club. Kutoka hapa Uswahilini Bukoba, Nicolaus Makngaiza.
Nam ni taarifa yake Nicholas Makngaiza kutoka Bukoba. Mashabiki wakizungumza baada ya matokeo hapo jana ya sare magoli 2-2 kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC. Vilikuwa ni viporo hivyo kama alivyozungumza hapo Ahmed Ali, lakini tuna kiporo kingine ambacho pia kilipigwa hapo jana. Namungo na wao walikuwa mzigoni, ambapo ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara Jumapili ya jana ulipigwa mchezo katika dimba la Majaliwa huko Ruangwa mkoani Lindi, ambapo mwenyeji Namungo FC alipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Mwenzangu Mohamed Nyaulingo alikuwa hapo na hii ni taarifa yake.
Dakika za jioni kabisa, dakika za lala salama, tukisindikizwa na mvua ya maana tu katika uwanja huu wa Kassim Majaliwa. Namungo FC kupitia kwa mchezaji wake Lelient Lusajo wanaandika bao la pili na kuondoka na alama tatu katika uwanja huu wa Kassim Majaliwa. Hii ni baada ya kupoteza mchezo dhidi ya KMC kule jijini Dar es Salaam. Mara hii basi inaungana na mashabiki wa kikosi hiki cha Namungo kupata hisia zao baada ya ushindi huu wa leo. Dada, mambo vipi?
Poa, habari za kazi?
Unaitwa nani?
Naitwa Malkia wa Nyuki wa Namungo Sports Club.
Ndiyo, tuambie ushindi wa leo umeupokeaje?
Nimeupokea vizuri sana kwa sababu leo nilijua wameingia uwanjani kwangu nitachukua pointi zangu tatu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, leo tumeshinda, kesho tutashinda tena.
Mlionekana kulalama sana baada ya mchezo wa kwanza kupoteza kule Dar es Salaam, lakini leo wameleta tena matumaini. Pengine hili unazungumziaje na unawaambia nini mashabiki wenzako ambao bado wanaendelea kulalama?
Nasema mashabiki wasio wanalalama sana, mpira ni game. Mpira ni game. Kuna siku tunakosa, siku tunapata. Kwa hiyo tunashukuru Mungu leo tumepata, tumechukua pointi zetu tatu. Tunasema mashabiki tujae, tuwape nguvu wachezaji wetu.
Shukran sana.
Asante ndugu mtangazaji.
E bwana, umekubali kuloa katika uwanja huu wa Kassim Majaliwa na timu yako imeondoka na ushindi, unajisikiaje? Lakini pia hali yenyewe kwa ujumla wake, mwalimu ni mpya huyu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali iliyotokea. Najisikia furaha kubwa sana kuloa uwanja huu kwa sababu Namungo ni timu nzuri, hata kama inavyonyesha mvua inafanya vizuri, haiangalii jua, haiangalii baridi, haiangalii mvua. Namungo niko vizuri na mwalimu sasa hivi amejipanga vizuri kwa sababu mchezo wa kwanza tulipoteza, mwalimu akasema tunajipanga upya, na kweli tumejipanga, tumesawazisha makosa, sasa hivi mambo yanaenda vizuri na bado kila anayekuja mbele yetu Ni saizi yetu tunakula naye sahani moja.
Lelenti Lusajo alikuwa mchezaji wa Namungo akaondoka akaenda KMC, amerejea tena msimu huu kwenye dirisha dogo na leo amefanya hapa yale ambayo alikuwa anayafanya. Nini matarajio yenu kwake?
Matarajio mazuri kwake ni kama tutashinda kuchukua kombe tutakuwa ni washindi wa nafasi ya pili kwa uwezo wake aliokuwa nao, na ndio maana tumemrudisha haraka sana yani.
Shukran sana.
Asante sana.
Naam, hali iko hivyo, hisia hizo za mashabiki wa timu hii ya Namungo FC. Mvua kwa ujumla wake inaendelea kunyesha hapa licha ya Namungo kuweza kuondoka na ushindi wa alama 3 hii leo, na basi anaendelea kujiweka kwenye nafasi za juu zaidi kama ambavyo mwalimu hapo awali alisema, lengo lao ni kuhakikisha basi wanazidi kusogea na kujinasua nafasi ya 15 ambayo walikuwepo wakiwa na alama zao 18. Kutoka hapa katika uwanja wa Kassim Majaliwa wilayani Ruangwa, mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Naam, ni taarifa yake Muhammad Nyaulingo kutoka Lindi ambako Namungo ilikuwa ni kibarua hapo jana. Vipolo hivyo good luck. Tumeona Namungo cha kwao kimeliwa, hakikuwa na madhara, cha Simba nusu kichache, lakini wakafanikiwa kukiweka sawa na pengine kukipasha kidogo, mambo yakawa yana nafuu nafuu.
Ndio. Eh, eh. Tatizo.
Sasa shida ni kwamba huko mtaani huwa hatuwaoni mashabiki wa Azam, lakini jana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wamepata tabu kidogo.
Eh,
Sasa swali linalokuja ni kwamba waliowapa tabu ni mashabiki wa Azam au ni wanani?
eh, eh, eh.
Mimi na wewe hatujui.
Ndo tatizo la viporo hilo Kennedy, vinaweza vikachacha.
Vipolo bwana.